Kwingineko, bodi ya kuidhinisha filamu humu nchini imefafanua upya jukumu la mawakala wa filamu katika msururu wa hatua zinazolenga kuleta mageuzi katika sekta ya filamu. Kaimu afisa mkuu wa bodi hiyo Christopher Wambua amesema jukumu la mawakala litakuwa kutoa huduma za viwango vya kimataifa kwa filamu za kigeni na watayarishaji filamu. Aidha, watayarishaji filamu watapata leseni moja kwa moja kutoka kwa bodi hiyo badala ya maajenti. Mwongozo huo mpya utasaidia kujenga mazingira ya ajira kwa vijana. Kulingana na bodi hiyo, upataji leseni kupitia maajenti huzuia ubunifu na uharibu soko na kudumaza ukuaji wa sekta ya filamu.
Should this proposal be adopted by industry and other stakeholders, effective 1st October 2022, film agents will concentrate solely on providing logistical support to foreign film and television producers. At the same time, local filmmakers will be obtaining filming licenses directly from KFCB without going through an agent, subject to meeting certain requirements, one of which is registration or incorporation of their businesses. It is our expectation that the reconfiguration of the license scope for film agents will remove barriers to entry for aspiring local filmmakers and thus create a facilitative environment for the sector to thrive in the aftermath of the debilitating effects of the COVID-19 pandemic.